Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Newala Bi Zuhura Mkumba ameichangia jumla ya mifuko 100 ya saruji katika shule ya sekondari ya kutwa Newala kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa bweni shuleni hapo. Awali akisoma taarifa ya wahitimu, Hamisi Maliunga ametoa shukrani kwa walimu na kuahidi kwenda kufanya vizuri kwenye mitihani yao ya mwisho, huku akieleza changamoto zinazowakabili shuleni hapo kuwa ni pamoja na ukosefu wa mabweni na printer kwa ajili ya kuchapisha mitihani.
Shukrani zetu za kipekee ziende kwa uongozi mzima wa shule na walimu wetu wote kwa jinsi walivyojitoa kwa moyo wa kufundisha. Hivyo tumefundishika vyema kwa sababu tuko tofauti sana na tulipokuja hapa mwezi Januari 2020. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa wanafunzi 262, wasichana 42 na wavulana 220. Mpaka leo tunapohitimu tupo wanafunzi 212. Kati yao wavulana ni 169 na wasichana 43. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema wa baraka kwa ulinzi wake kwetu. Tunawashukuru sana walimu wetu, tunawaahidi kufanya vizuri katika mitihani yetu ya taifa ya kidato cha nne mwaka huu utakaofanyika kuanzia tarehe 13 mwezi wa 11 2023. Na Mungu atubariki sana.
Akizungumza katika mahafali ya 31 yaliyofanyika Oktoba 14 mwaka huu, kwa niaba ya mjumbe huyo, makamu mwenyekiti halmashauri ya mji Newala na diwani wa kata ya Mtonya Mheshimiwa Hamisi Namata amesema ujenzi wa bweni hilo katika shule ya sekondari Newala ni jambo la msingi ili kudhibiti hali ya nidhamu na kufuatilia mienendo ya watoto ili kuongeza ufaulu shuleni hapo.
Miaka 4 sio hapa, mmepitia mambo mengi kwenye risala yenu mmezungumza. Mlianza zaidi ya 242, lakini mmemaliza mkiwa na upungufu wa wanafunzi wasiopungua 28 au 30. Ninyi ambao leo mmebahatika kufika hapa na mkashiriki mahafali haya, tuna kila sababu ya kuwapongezeni na Mungu awabariki sana. Sasa mahafali haya ambayo leo mimi nimebahatika kuwa mgeni rasmi, tunamwakilisha au ninamwakilisha mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Newala, anaitwa Bi Zuhura Saidi Mkumba. Yeye ndiye alipaswa kuwa mgeni rasmi siku ya leo, lakini kwa majukumu alionayo akaniomba mimi ambaye pia ni mjumbe mwenzake wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Newala, ninyi nimwakilishe katika sherehe hizi. Ndugu zangu, ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi, hivyo hakuna namna yoyote ya kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi kuyakwepa majukumu haya ya maendeleo. Na ndiyo maana mwenyekiti wa bodi yetu ya shule na mwalimu mkuu na timu yake ya walimu wakamchagua mjumbe huyu wakiamini kama ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye shule yao. Sasa zipo changamoto zilizoelezewa hapa, naomba nichukue nafasi hii kujibu baadhi ya changamoto hizo. Moja, imeelezewa swala zima la hosteli. Hili swala la hosteli mimi ninalichukua kwa nafasi yangu kama diwani, lakini makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji, ninalichukua ili kulipeleka kwenye vikao kuona namna ambavyo shule hii inaweza kupata utatuzi wa hosteli. Ni kitu muhimu ambacho hatuwezi kukikosa hasa kwa shule za kisasa. Sasa mgeni rasmi amefanya nini kwenye eneo hili? Mkumba oye! Hapo tusikilizane vizuri. Yeye anatufungulia dirisha. Wageni wengi rasmi tumezoea tukipewa mwaliko wa shughuli hizi tumekuwa tukiahidi, na baadhi ya ahadi zile huwa hazilipwi. Zuhura Saidi Mkumba, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Newala, hajaahidi, badala yake ametoa moja kwa moja leo mifuko 100 ya saruji ile pale. Lengo lake ni kwenda kuanzisha ujenzi wa bweni. Tulivyopelekea hoja hii, japo kwa muda mfupi, akapambana akasema, naungana na wadau wenzangu wa elimu, naungana na wazazi na walezi wa Newala, naungana katika kuwashika mkono kwenye kujikwamua na umaskini wa elimu. Mimi natoa mifuko 100 na wao wachangie pale wanapoweza. Makofi mengi sana na vigelegele kwa Zuhura Saidi Mkumba.
Na hawa ni baadhi ya wahitimu wakitoa shukrani kwa kumaliza kidato cha nne.
Kwa majina naitwa Aisha Bakari, ni mhitimu wa form 4 shule ya Newala Day Secondary School. Shukuru Mungu kwa leo kwa kuhitimu mahafali yangu.
Akifuatiwa na mzazi wa Sabrina Juma Fadhili,
Kuna wengine walishindwa, lakini nimeweza. Namshukuru Mungu.
mzazi wa Sabrina, wa Sofia Mawazo Hamisi.
Mungu akipenda nitajenga juhudi na nitafaulu sana.